Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sara pamoja na mpenzi wake Dava King. Leo bwana, mimi nimepita pita huku, kwa hivyo tutaona vitu vingi zaidi. Hapa bwana tuko na Sara pamoja na Dava King, mwanaume wake. Jamani, kuna watu ambao walikuwa nadhani kwamba labda Sara bado yuko na Diamond Platnumz. Hapana jamani, Sara kasha move on, yuko na maisha yake kama ambavyo tunamuona Diamond Platnumz kasha move on, yuko na maisha yake. Sara bwana yuko na mwanaume wake ambaye anaitwa Dava, Mfalme Dava, Dava King. Naona bwana anajiita Dava King. Na hapa bwana tarehe 7 Juni mwezi huu alikuwa na birthday yake, na Sara bwana, inavyoonekana ni kwamba alimpelekea zawadi ya keki kama surprise ya kusherekea siku aliyokuja duniani uchi. Kanumba kwenye Moses anasema kwamba unasherehekea siku ya wewe kuletwa ukiwa uchi duniani. Alikuwa na mambo ya falsafa fulani mle, kwa wale ambao wameshaona hiyo movie Moses. Kwa hivyo Dava King alikuwa anasherehekea mwezi huu, alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Na hapa bwana Sara amemtengenezea keki, ameandika mwanume wangu peke yangu Dava. Mwanume wangu peke yangu Dava. Dava bwana na yeye hapa anasema kwamba na mimi pia wewe ni mwanamke wangu peke yangu Sara. Sara mwanamke wangu peke yangu, kama ambavyo Sara amemwambia Dava wewe ni mwanaume wangu peke yangu.
Wow. Asante kwa zawadi. Mwanaume wangu peke yangu Dava, na wao na wewe mwanamke wangu peke yangu Sara, nipo peke yako kwako na uko peke yangu kwangu. Love you. Asante kwa zawadi. Mwanaume wangu peke yangu Dava, na wao na wewe mwanamke wangu peke yangu Sara, nipo peke yako kwako na uko peke yangu kwangu. Love you.
Na hapa Dava akaja akasema kwamba kale ka feeling unapokea gift kwa mubebe wako, anasema thanks a lot baby. Akamtagi pale Sara Dava King, alafu akamwekea emoji ya makopa kama yote, ambapo Sara hapa akaja kwenye comment section akasema kwamba love you mume wangu. Manake hawa ni watu ambao sijui nadhani ni wamesha funga kabisa na ndoa. Si unajua tena ndoa za Kiislamu aga ni za chapchap, au sio? Kwa hivyo inawezekana kweli wamefunga ndoa. Yeye akaja akasema kwamba more than anasema kwamba more than love, Mungu awajali aisee. Yeye akaja akasema Mungu akuwekee, kwamba Mungu akuwekee mama. Kandi akaja akaweka emoji ya moto. Maana yake hawa ni mashabiki ambao wanawapenda Sara pamoja na Dava King. Unaweza kuwa star lakini usiwe na watu ambao wanakukubali na kukupenda. Kwa hivyo Sara pamoja na Dava King ni wanakubalika kweli kweli. Huyu akaja akasema na akaandika kwamba let's love lead. Let's love lead. Akaweka emoji ya makopa mawili. Huyu ni Dava mwenyewe kupitia page yake ya Instagram. Anajiita Ashraf akaja akasema kaka, nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe. Anasema kwamba mwambie shemeji tumempitisha. Dava akaja akasema kwamba nimecheka kama fala ise. Nimecheka kama fala ise. Huyu aliyesema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe wakati yeye ndo mkubwa. So huyu hapa anasema kwamba nimecheka kama fala. Kwa sababu kwamba shemu usimuache dada. Dava akaja akasema kwamba kufa kuzikana kaka. Siwezi kumwacha Sara. Mapenzi ya dhati wanayo hawa watu bwana. Wanasema wao ni kufa na kuzikana. Dava anasema kwamba ni kufa na kuzikana. Hataweza kumwacha Sara. Hata kama watu waseme nini, yeye kiukweli hataweza kumwacha Sara. Huyu akaja akasema kwamba inshallah na iwe hivyo.
Mwingine pia akaja akasema dada na sauti mbaya. Dava akaja akasema nampenda hivyo hivyo. Kwamba anampendea hiyo sauti mwenzio. So hapa anasema eti dada na sauti mbaya, lakini Dava akasema yeye ndicho kinachomfanya mpende zaidi Sara, sauti hiyo ambayo wewe unaiona ni mbaya. Ndio ile unasikiaga kwamba kila ambacho unakiona cha kibaya cha kazi gani, kuna mwingine anasema atakipata lini, na kuna mwingine pia anakiona ni kizuri kulikweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba mimi nakufa huku wivu punguzeni basi jamani. Dava akaja akasema kwamba jamani usisikie wivu, wewe si mke mdogo, akaweka emoji ya kulove. Ni wanafahamiana hawa, au sio? Mwingine pia akaja akasema kwamba HB wa dada Sara, mashallah. Wanamuita ni handsome boy wa Sara. Mwingine pia akaja akasema kwamba hodi huku jamani. Haya bwana, tuko hapa na Sara pamoja na Dava King. Maoni ya watu ni mengi by the way, baada ya hizi video kuwa zimepostiwa. Huyu hapa akaja akasema Yurat Sultan akaja akaweka emoji za kucheka pia. Saif Isa akaja akaweka emoji ya love na kushukuru. Anajiita Hoti Salumu Abi. Anajiita ni Hoti Salumu Abi. Haya bwana, anasema kwamba huyu anafanya makusudi, kwamba huyu anafanya makusudi unajua. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba Sara wa kwake Diamond Platnumz sasa hivi ni Sara wa kwake Dava. Ndio hivyo, maisha yanabadilika. Kila ambacho unakiona wewe cha kazi gani, kuna wengine wanasema watakipata lini.
Chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.